Nyumbani tuna kitu kama hichi hapo. Inawezekana ikawa sio hiki, hata taulo, shuka. Sawa. Hiki hapa ni kifaa mojawapo cha kuzimia moto wa gesi. Tuna njia tatu za kuzima moto. Sawa? Tuna njia tatu ya kuzima moto. Tuna cooling, sawa? Tuna starvation, sawa? Tuna smothering. Nikisema starvation ni kitendo cha kuunyima moto chakula, yani kuondoa vitu vinavyoweza kukamata kushika moto. Chakula cha moto tunaita, sawa? Kwa mfano hili nani linaungua, si ndio? Hili dawati. Na hivi pia vinaweza vikaungua. Mkianza ku remove hivi vitu kuzunguka moto na kuvitoa, maana automatic hapo unauzima moto. Sawa? Hiyo ni starvation. Cooling unatumia maji. Lakini kwenye moto wa gesi utakiwi kufanyaje? Kutumia maji. Sawa? Njia ya tatu ni kuzuia oxygen gesi kuendelea kwenda kusupport ule moto. Yaani unazuia ile oxygen gesi isiingie. Sawa, pale moto unapowaka. Kwa sababu moja ya vitu ambavyo vinatakiwa kuwepo ili moto utokee ni vitu vitatu: oxygen, heat na fuel, si ndio? Kwa hiyo hii njia ambayo tutaitumia hapa hii leo hii ni njia ya kuzuia oxygen kwenda kusupport huo moto unapoendelea kuwaka. Tumeelewana vizuri? Tunaita smothering, si maana yake? Tumeelewana? Tunaizuiaje? Tutauzuia kwa kufunika na kitambaa kilicholoweshwa maji. Sawa? Tutaenda kufunika kwa kutumia kitambaa kilicholoweshwa na nini? Na maji. Ni kwa nini tunafunika? Ni kwa nini tunalowesha kitambaa? Tunapunguza uwezekano wa hichi kitambaa kuungua kwa haraka. Sababu ili mpaka kiungue lazima kiwe kikavu, si ndio maana yake? Kisha kwa kikavu ndio kitashika moto kitaungua. Na ili kiungue maana yake moto unatakiwa kausha yale maji, alafu ndio ikamate hiki kitambaa moto wake, sawa? Tunakilowesha ili kupunguza uwezekano wa hichi kitambaa kufanyaje? Kuwaka wakati unauzima huo moto. Umeelewana? Inavuja, tumekuta inavuja sasa. Ni sehemu ya maungio kati ya bana na silinda yenyewe hapa katikati. Sawa? Na moto kawaka. Sasa namna gani ukikutana na scenario hii nyumbani kwako, nyumbani kwenu, sawa? Tunaona vizuri? Usiogope kufuata moto wa design hii. Sababu wengi watu tunaogopa kwa sababu tunaamini huu mtungi unaweza kufanyaje? Ukalipuka. Ili mpaka upasuke huu mtungi unahitaji joto kali sana. Kaa hapo, haina shida. Kwa hatua ya kwanza utakimbilia kitambaa kama kiko chumbani, kiko wapi? Sawa. Wakati huo na wengine wanawaambia jamani, toeni vitu ambavyo vinaweza vikashika nini? Vikashika moto eneo hilo hapo. Ikishaondoka maana yake moto utakuwa hauna sehemu nyingine ya kujifanyaje, ya kujitanua na kuendelea kufanyaje, kusambaa. Utachukua hiki kitambaa, utaenda kukilowesha kwenye nini? Ukishaenda kukilowesha kwenye maji, baada ya kufunika hapa, utatakiwa kuifungua ibana na kuitoa. Sawa? Ili kuzuia gesi iendelee kufanyaje? Iendelee kutoka. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo ukishachukua hatua kwanza utaenda kufunika, lakini ukishafika eneo la tukio unatakiwa kufunika. Sawa? Huu moto umezima. Sawa? Sasa gesi inaendelea kufanyaje? Kuvuja, utatakiwa kufanyaje? Kuifungua. Ukishaifungua maana yake tayari hapo umeshamaliza. Sawa? Unaona vizuri? Utatumia.